Official Bonga alikuwa ni moja kati ya producer makini sana wa Harmonize. Producer Bonga amefunguka mengi sana, amefunguka mengi sana ambayo yalipelekea kuacha kufanya kazi na Harmonize na kazi zingine za Harmonize akaacha kuzifanya. Alizungumza mengi sana, na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kikawafanya watu wakaanza kushangaa hii imekuwaje. Akazungumza akadai kwamba alikuwa anafanya kazi, tunafahamu alikuwa ni producer makini sana, producer mzuri wa Harmonize, lakini akasound kwamba ikawa kuna stories zinaendelea chini ya carpet, story ambazo ziko mtaani kwamba alifukuzwa kwenye nyumba. Sasa watu wakajiuliza vipi, inakuwaje Official Bonga anafukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa kisa tu kodi? Jamani, inakuwaje na kati anafanya kazi na msanii fulani hivi maarufu mkubwa sana? Na akafunguka akasema imekuwaje, ni kwa nini ameshindwa kulipa ile kodi na kuweza kuanza kutangatanga na maisha na randaranda nini mjini, na kati alikuwa anafanya kazi nyingi sana. Tuliona mpaka lile song la Never Give Up, tuliona jinsi ambavyo Bonga alilipa promo akahakikisha kabisa kwamba linafahamika nini, Harmonize anazidi kufanya vitu vizuri zaidi. Na tukumbuke tu, tukirudi nyuma kidogo, ni kufanyie throwback kwamba Harmonize ile ngoma ya Never Give Up ndio ngoma ambayo ilimfanya yeye akatrend sana na watu wakaamini kwamba Harmonize akitengeneza kitu chake mwenyewe ana uwezo wa kujimiliki. Yani watu ndio wakaanza sasa kufunguka na kutoa ushauri kwamba Harmonize anajua kutengeneza idea, amekuja na idea kubwa, amekuja na vitu vya kitofauti na vitu vingine vingi ambavyo vilionekana kwenye ile ngoma ya Never Give Up. Lakini alikuwa amesahau watu fulani hivi ambao ndio kina Bonga kwamba walihusika, mikono yao ilihusika kukamilisha ile ngoma, kufanya ngoma ionekane kabisa kwamba imekaa mkao. Unajua pale unapopata mtu ambaye anakushauri, anahakikisha kazi yako imesimamiwa vizuri, kazi ina trend, ina hiti, imefanya vizuri zaidi, basi watu huwa bana, sometimes wasanii wanasahau kabisa wale watu wa muhimu kama hao, kama producer Bonga. Sasa mimi nataka nikusogezee jinsi ambavyo Bonga amefunguka, ni kwa nini alifukuzwa kwenye nyumba kisa kodi, ni kwa nini yeye ni producer mkubwa sana wa Harmonize kipindi kile, lakini zikatokea hizo fununu, alafu ikawa ni historia kweli, maana yeye alifunguka kabisa na kusema ya kwamba alifukuzwa kwenye nyumba kisa kodi. Yani hiyo ni true kabisa, sio kwamba zilikuwa tu ni story za kitaa nini, hapana, hiyo ilikuwa ni story ya kweli kabisa. Bonga ameeleza kuwa aliamua kuondoka kwa sababu aliyokuwa anaidiwa hakutimiziwa, lakini pia hakuwahi kunufaika na chochote kutokana na ngoma kali alizowahi kumtengenezea Harmonize. Unaona, sasa tunarudi kwenye ile story kwamba nilikwambia kwamba Bonga alifanya vitu vingi sana kwa Harmonize, alifanya vitu vya kitofauti sana, lakini yeye amedai kwamba hakuwahi kunufaika kabisa na chochote kwa ngoma kali zaidi ambazo aliwahi kumtengenezea Harmonize. Baadhi ya ngoma ambazo Bonga aliwahi kumtengenezea Harmonize, mimi nataka nikusogezee ili uzijue ngoma ambazo zina utofauti kabisa na ujue kabisa kwamba producer Bonga alikuwa na nafasi kwa Harmonize, and up to now watu wanasema ya kwamba ni kiki, Bonga anatafuta kiki na vitu vingine vingi ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na yeye Bonga kufunguka na kudai ya kwamba kuna vitu vingi amevifanya na Harmonize lakini hajafaidika navyo. Sasa hizo ngoma ni kama Uno, Never Give Up, Mama Atarudi, Kushoto Kulia, One Night ya Ibra TZ na nyinginezo ambazo yeye amefunguka nyingi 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 nyingi, na akazidi kuongeza kabisa ya kwamba mpaka anafikia uamuzi wa kuacha kufanya kazi na Harmonize alifukuzwa kwenye nyumba. Sasa ndio ile story ambayo ilikuwa inaendelea kwenye kitaa huko kwamba Bonga akafukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa, ameshindwa kulipa kodi, anaanza kulala studio, lakini Harmonize yeye alikuwa anaona ni sawa tu kuwa mfanyakazi analala kazini, kwa hiyo anachukulia poa nini, na tunafahamu mtoto wa kiume anatakiwa pia awe na geto lake kwa ajili ya harakati zingine za kimaisha nini, alafu pia studio ni studio, ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo yeye akafunguka kabisa. Hata ukiuhalisia ukizungumzia kuhusiana na Bonga kulala studio inakuwa kama design fulani hivi haijakaa poa, haijakaa mzuka kama anazingua. Hivyo basi Bonga amefunguka mengi zaidi, mengi zaidi. Tunafahamu hizi ngoma ambazo Bonga amedai kwamba alizifanya na ni ngoma ambazo amezitengeneza mwenyewe, mkono wake umehusika pale kama producer. Kama Uno ukiangalia kiukweli ni ngoma nzuri sana. Never Give Up pia ni ngoma hatari ambayo nimeizungumzia kwa mara ya kwanza, maana ili sound poa zaidi na ndio ikamfanya Harmonize sasa watu wakaamini kabisa kwamba anaweza akapepea bila kuendelea kusaidiwa.
Kupewa pushback na vitu vingine kama vile. Kuna mama, kuna Atarudi. Atarudi pia ni ngoma ambayo ilifanya watu wengi sana waseme da, kumbe Harmonize akiamua kukaa atengeneze story fulani hivi anaweza akawashika watu kushoto kulia. One Night ambayo mpaka sasa hivi still bado inasumbua kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube pia kule bado watu wanaifuatilia, inasumbua kinoma noma. Amezungumza mengi sana, amezungumza mengi Bonga, lakini pia na sisi tunataka tujadili sasa kuhusiana na vile ambavyo yeye ameongeza kwa kufunguka kwamba alikuwa analala studio. Ile story ambayo ilikuwa inasambaa kitaani kwamba ameshindwa kulipa mpaka imefikia hatua kwamba amefukuzwa, ametumuliwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi. Hii inakaaje? Watu wakaanza kuzungumza sasa na kudai ya kwamba maybe bana ni kiki, tusiamini vile ambavyo wasanii wanazungumza, maana wasanii sometimes wanaweza kuzungumza lakini hakuna uhalisia wowote. Na watu wanasema ni kwa nini sasa unamwahidi mtu kitu alafu unashindwa kumtimizia? Bora tu uweze kumpa keshi yake umpe nini na vitu ambavyo amehusika pale. We know producer ni mmoja kati ya mtu ambaye anahusika kwenye mixing, mambo ya beat, mambo ya sound nini na vitu vingine kama vile anahusika. Kwa hiyo kwa nini basi Harmonize asingemlipa alafu aendelee na issue zingine kuliko kumwahidi vitu ambavyo alikuwa anamwahidi Bonga kwamba anaweza akamtimizia? Unajua imekuwa tofauti. Tukirudi upande wa bosi wake wa zamani, tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye ndiye mshindani wake mkubwa sasa hivi. Tunafahamu kabisa kwamba anafanya vitu vya kitofauti, anawalipa wasanii kwa kupitia hivyo kuahidi, anawatimizia, kama ni kuwanunulia magari wale ambao wanahusika kumtengenezea nyimbo. Tumeona watu wengi sana ambao wanahusika ambao wapo karibu na Diamond Platnumz, tumeona kwamba wanatimiziwa na ahadi wanazipata, pesa mtonyo nini wanapata. Of course imekuwaje sasa kwa Harmonize? Ni kwa nini asingemlipa Bonga ili aweze kuhakikisha kabisa ya kwamba kile ambacho kinaendelea, kama ni kazi wanaendelea kufanya, basi zisiwe na lawama kwa namna moja ama nyingine. Lakini watu wengi sana nimekueleza, unajua Bongo bana, industry ya music huwa ni kama game, alafu pia ni kama business. Nimekueleza kwamba watu huwa wanadai ya kwamba ni kiki, haina uhalisia wowote, hawa watu wanazungumza tu, lakini hakuna chochote ambacho kinaonekana kuwa kweli, ni story tu za hapa na pale, wanatafuta kiki. Unajua watu wanazungumza mengi, kila mtu akitoa dukuduku lake na kila mmoja akitafsiri haya ambayo amezungumza Bonga kwa namna yake. Basi watu wengi sana wakadai kwamba unajua Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi ana trend, anashika chati. Ni kwa nini sasa imekuwa hivi? Kwa nini Bonga amefunguka? Kwani ni lazima angetupia kwenye mtandao kila kitu? Kwani si wangeenda tu wakae mezani wayamalize, ama amwambie kabisa kwamba boss 1 2 3? Lakini ukiona ametoka out mpaka ameamua mwenyewe kufanyia exclusive interview, akafunguka akadai ya kwamba Harmonize amemlostisha, anamlaza studio, amefanya mpaka amefukuzwa sehemu alikokuwa anaishi, anampa ahadi zinakuwa ni ahadi ambazo hazitimizwi, fake promise na vitu vingine vingi ambavyo amefunguka kwenye exclusive interview ambayo inarushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mmoja anazifuatilia. Watu wakasema hii haijakaa vizuri na wakaamini basi hii itakuwa ni kiki tu ambayo imetumika, maana kwa nini sasa afunguke ama amelipwa ili kumharibia Harmonize? Kwa sababu sasa hivi Harmonize ana trend, anashikilia chati, watu wanamzungumzia, basi labda ni mambo tu ya upande wa pili kutaka kuharibu kinamna moja ama nyingine, basi wakaamua kumnunua Bonga ili Bonga aweze kufunguka na kuzungumza hivyo, ili aweke tu yani ile bad perception kwa watu ambao wanamfuatilia Harmonize, basi wakate tamaa, waamini hicho ambacho kinazungumzwa kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye hazungumzi kile ambacho kina uhalisia, hatimizi ahadi zake, anatapeli maybe watu ambao anafanya nao kazi wa karibu, yani wanataka tu kumchafulia jina kwa namna moja ama nyingine. Na tukirudi sasa ile uhalisia kabisa, ina maana ni kweli kwamba Konde Music Worldwide wanashindwa kumlipa Bonga? Jamani, anashindwa kumtimizia Bonga aliyomwahidi, anashindwa kumlipia Bonga hata chumba ambacho yeye alikuwa akiishi kwamba home kwake pale ambako alikuwa amepanga mpaka akafukuzwa. Ni vitu ambavyo havileti ile mantiki ya kitu ambacho kinazungumzwa. So watu wengi sana wamedondoka wakidai ya kwamba haya ni magumashi tu, kama design fulani hivi wanataka kumchafulia mwenzao nini, na kila timu bana imefunguka kivyao. Kuna ambao wamemkandia pia Harmonize kwa kile ambacho Bonga amefunguka, wakidai kwamba sio poa, kwa nini anashindwa kulipa jamani, si angemlipa tu hela zake, asimwahidi vitu ambavyo hatimizi. Na kuna wengine pia Wameona kama da Bonga amezingua, kwa nini anakubali kununuliwa na upande wa pili, alafu anafunguka vitu ambavyo havina uhalisia, kama design fulani hivi anataka kumuulia brother brandi asifuatiliwe tena na watu. Basi watu wakafunguka kivyao vyao, kila mtu akazungumza yake. Lakini mi pia na wewe nataka ufunguke na comment yako. Ni kweli kwamba Harmonize anaweza kufikia stage kwamba anashindwa kutimiza yale ambayo alimwahidi producer wake? Ni kweli kwamba ameshindwa kumlipa Bonga jamani, ama ameshindwa kumtimizia zile ahadi ambazo alimwahidi, ama ni story tu na ni kiki? Tukumbuke tu ya kwamba ngoma ambazo amezitengeneza Bonga ni ngoma fulani hivi ambazo zina hit kinoma noma. Kuna Uno, kuna Never Give Up, Mama Atarudi, Kushoto Kulia, One Night. Ukiangalia tu yani hizo ngoma zenyewe zimeingiza pesa ndefu sana, pesa chafu. Sasa inakuwaje anashindwa kumlipa hata producer ama kumtimizia? Hii ni kweli ama wewe mwenyewe una support kwamba ni kiki, ama ameamua kumchafulia jina bro mzima kwa kuamini kabisa ya kwamba basi atapata kile ambacho alikuwa anakihitaji, maybe ameamua tu kumchafulia jina lake kinamna hiyo hapo. Mimi nikwambie tu ya kwamba sina la ziada, comment yako ni ya muhimu sana. Mimi ni Tatina wako Ania, na kesho nao pia ni siku Touch na sisi. Bye bye.